Asante.
Nawasalimu.
I greet you all.
Naitwa Aziza Emmanuel.
I'm called Aziza Emmanuel.
Nimetokea grupu namba 5.
I'm from the fifth group,
Tulikuwa na changamoto kipato kwa watumiaji wa mtandao.
where our challenge was the lack of revenue of the users, of the network users.
Utatuzi tuliouona,
The solution that we got
kutoa elimu ya faida ya mitandao kwa jamii.
to give a training on the benefit of the network to the community.
Mfano wa elimu ya ujasiriamali ya kimtandao.
On the side of entrepreneurship of the network.
Ya pili, tumeona kuongeza watumiaji.
And secondly, we thought of increasing the users.
Sababu ya kutufanya kwamba tuongeze watumiaji ni kwa mfano, kwa sasa
And the reason being is that for now,
tuna watumiaji 5.
we have 5 users.
Kwa hiyo sasa hivi tumeona tuongeze kaya za watu binafsi na taasisi nyingi
So right now we saw it's better to increase the number, to involve different users from different organizations,
ili tuweze kutatua changamoto ya ulipiaji kwa jamii.
so that we may bring a solution on the challenge of cost payment that the community is facing.
Changamoto nyingine ni kujifunza kutoka kwenye mitandao mingine,
Another solution is to learn from other networks.
kwa mfano Zenzeleni,
For example, from Zenzeleni, Bosco,
Bosco, kwa wale wenzetu wengine wote walioendelea zaidi,
from all other networks which have succeeded,
kwa sababu sisi ni mtandao mchanga.
because we are a young network.
Namna tumemaliza changamoto, sasa tumekuja namna ya kutatua.
Now we would like to talk on this. We finished the challenges. We'd like to talk on the network, on the solutions.
Ya kwanza ni kushirikiana na taasisi na viongozi
The manner in which they will reach the solution, sorry, is to collaborate with different institutions
ili kuwashawishi jamii na watumiaji wa mitandao kwa kutangaza
to be able to influence the community and other users by advertising
vitu tulivyo navyo.
the services that we have.
Kwa mfano, kwa jamii ya Kondoa
For example, in the Kondoa community,
tuna kilimo,
we have agriculture,
tuna uvunaji wa kilimo cha asali,
we have honey harvest, if I may call it that way, sunflower,
alizeti, ufuta
ufuta, sim,
na another way.
na mengine mengi.
Na ya pili ni kutembelea mitandao iliyoendelea
And second is to visit networks that have gone ahead of us,
kwa wale ambao kwa mialiko au kwa kuomba mialiko.
either by being invited or by requesting for visitations.
Asante.
Thank you.